Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, siku ya leo tunafahamu ndio siku ambayo mwenyekiti mpya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu na makamu wake wa mwenyekiti namzungumzia John Heche ambao walichaguliwa na wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia uchaguzi wa ndani ambao ulikuwa na purukushani za kutosha kupitia mitandao ya kijamii. Sasa baada ya uchaguzi kuweza kutamatika, siku ya leo ndio siku ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa na makamu wake mwenyekiti waliwasili kupitia ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zinazopatikana mitaa ya Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa lengo la kukabidhiwa ofisi kwa ajili ya kufanya zile kazi ambazo zimeweza kuwaleta maeneo yale pale. Sasa kama ilivyo matarajio ya watu wengi ama matarajio ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, walitamani kumuona Freeman Mbowe akiwa ni mmoja wa wale ambao wataonekana kupitia mapokezi ya uongozi mpya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini mambo yamekwenda tofauti kwa sababu siku ya leo hakuonekana Freeman Mbowe kuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwepo katika mapokezi, na mengi yaliulizwa, watu wengi walikuwa na maswali kichwani, inakuwaje mwenyekiti mpya anakabidhiwa ofisi na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amenyosha maelezo ni kwa nini Freeman Mbowe akuwepo kupitia mapokezi ya mwenyekiti mpya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. John Mnyika ameanza kwa kuzungumza kwamba mwenyekiti sio mtendaji mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo mwenye kazi ya kumkabidhi ofisi uongozi mpya ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo tunafahamu kupitia uongozi wa Freeman Mbowe aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alikuwa ni John Mnyika, na uongozi huu wa sasa ambao upo chini wa Mheshimiwa Tundu Lissu, katibu mkuu ni John Mnyika. Kwa hiyo yeye kwa upande wake ameona kama akijaribika kitu, kwa sababu yeye ndiye ana jukumu la kukabidhi ofisi na si mwenyekiti kama ambavyo watu wengi walitafsiri kuona kwamba ofisi alitakiwa akabidhiwe na Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa ni mengi ambayo yamezungumzwa, watu wengi kutengeneza maswali mbalimbali kuhusiana na jambo hili hapa. Je, mwenyekiti Freeman Mbowe amekunja kuhusiana na huu uongozi mpya ambao upo chini ya Mheshimiwa Tundu Lissu? Ni kwa nini hakuweza kuwa mmoja wale ambao wangekabidhi ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa mwenyekiti mpya Mheshimiwa Tundu Lissu? So katibu mkuu amenyosha maelezo na kuzungumza kwamba mwenye jukumu hilo kikatiba ni katibu mkuu, ambapo ni yeye kupitia cheo hicho hapo na ndiye ambaye amekabidhi ofisi ambayo inapatikana maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam, ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo kwa sasa ipo chini ya mwenyekiti mpya Mheshimiwa Tundu Lissu kutoka kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Imekuwa ikizungumza sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba Freeman Mbowe ni kama vile hajakubaliana na jinsi ambavyo mambo yameenda, lakini ukipita kupitia mitandao ya kijamii especially X kule ambapo zamani ni Twitter, utaona kuna ujumbe ambao Freeman Mbowe alikuwa aliweka ujumbe ambao umekuwa tata, watu wakiutafsiri tofauti kwamba ni madongo kuelekezwa kwa uongozi mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kwa katibu mkuu wa kuishia hapo, alizungumzia pia tukio ambalo liliweza kujitokeza. Utakumbuka kulikuwa na mkutano wa katibu mkuu na wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na waandishi wa habari, mkutano ambao ulikuja kuzuiwa na jeshi la polisi kutokana na kile ambacho kiliendelea pale. Wengi walitamani kufahamu ni kwa nini mkutano ule pale jeshi la polisi waliweza kuingilia kati. Leo katibu mkuu amenyosha maelezo na kuzungumza kwamba waandishi wa habari ni wakati sasa wa kuwafuata polisi na kuwauliza ni kwa nini waliweza kuzuia ama kutokuwaruhusu waandishi wa habari kwenda kufuata content ama kwenda kuhudhuria mkutano ambao uliitishwa na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mkutano ambao uliitishwa siku ambayo tunafahamu Tanzania kuna ugeni mkubwa, maraisi lakini pia viongozi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, mkutano wa nishati ambao unaendelea kupitia viunga vya ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo tumeshuhudia ugeni mkubwa kutoka mataifa mbalimbali. Inawezekana sababu live ile pale Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kuzuiwa, lakini ni mambo ambayo watu wengi wanajiuliza bila kuwa na majibu ambayo yamenyoka.
Ibamine Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukuhabarishe kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia maeneo mbalimbali. Endelea kuwa nasi kupitia Instagram Gangana Info Channel, YouTube channel kwa kusubscribe Gangana Info Channel ili uwe wa kwanza kupata yale matukio ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii.